Mgogoro ulioibuka kati ya kampuni ya Coca-Cola na dunia ya Kiislamu juu ya nembo yao hiyo ya biashara. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Baada ya tuhuma kuibuka juu ya maana halisi iliyojificha inayosadikika kubuniwa na wazee wa Sayuni kutoka Israel kwamba ilikuwa na lengo la kuikashifu dini ya Kiislamu, bado kumekuwa na sintofahamu juu ya suala hilo baada ya kuibuka kauli nyingi na hisia hasi katika sakata hilo. Kampuni ya Coca-Cola ilijibu tuhuma hizo na kujaribu kupinga kwa nguvu zote kupitia tovuti yake kwa kuiambia dunia kwamba madai hayo siyo ya kweli. Nembo ya Coca-Cola ilibuniwa mwaka 1886 huko Atlanta, Georgia, kipindi na eneo ambalo hapakuwa na uelewa wa lugha ya Kiarabu. Tuhuma hizo zilipelekwa mbele ya viongozi waandamizi wa dini ya Kiislamu huko Mashariki ya Kati, ambao waliamua kufanya utafiti wa kina na kuibuka na jibu kwamba tetesi hizo si za kweli. Miaka ya 1990, kamati maalum ya mamlaka ya Saudi Arabia wakiwa na jopo la mawakili kutoka Wizara ya Mambo ya Kiislamu, Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Biashara iliundwa kuchunguza tetesi hizo dhidi ya nembo ya Coca-Cola. Kamati hiyo ikagundua kwamba hapakuwa na msingi imara wa tuhuma hizo za uongo na kwamba nembo ya Coca-Cola haikuwa na nia mbaya ya kuikashifu dini ya Kiislamu. Hivi karibuni mwezi Mei mwaka 2000, Mufti mkuu wa taasisi kuu duniani ya Kiislamu Sheikh Nasri Farid Wasel alisema kwamba nembo ya Coca-Cola haiwajeruhi Waislamu au Uislamu moja kwa moja. Zaidi alisema Uislamu upo kinyume na tuhuma za uongo na zile zinazokusudia kuathiri jamii au maslahi binafsi. Kuibuka kwa mgogoro huo kulikuja baada ya mtangazaji mmoja wa redio iliyoko jiji la New York, Ira Glass, katika kipindi chake alipoeleza kwamba tunadhani tumeipata kanuni halisi ya kutengeneza Coca-Cola na sitani. Alieleza Ira Glass kwa msisimko, akaendelea kusema, sitani, moja ya siri ya biashara maarufu katika sayari hii ninayo hapa muda huo na nakwenda kuisoma kwenu dunia yote ifahamu. Kuipata kanuni hii, Ira Glass anasema ilivumbuliwa na Charles Salter ambaye ni mchambuzi katika jarida la Atlanta. Mr. Salter alipata kanuni hii ndani kabisa katika makumbusho ya kwenye jarida la mwaka 1979 toleo la 18, likiwa na picha ikionyesha kopi iliyoandikwa kwa mkono na mgunduzi wa kinywaji cha Coca-Cola John Pemberton katika kitabu cha maelekezo ya kanuni ya kutengeneza kinywaji cha Coca-Cola kikiwa kwenye kava la ngozi. John Pemberton, mfamasia wa Marekani kutoka Atlanta, alibuni kanuni za kutengenezea kinywaji cha Coca-Cola mwaka 1886, na tangu miaka hiyo kanuni hiyo ilikuwa ikihifadhiwa na wanafamilia wake na marafiki wa karibu. Kulingana na Mmarekani huyo, ni watu wawili tu ndio walikuwa wakiifahamu kanuni hiyo na hawakuwa wakisafiri katika ndege moja. Redio hiyo ilidai kwamba kanuni hiyo ilikuwa imefungiwa katika pango huko Atlanta. Waislamu wengi toka zamani walikiona kinywaji cha Coca-Cola ni haramu, neno ambalo kwa Kiarabu lina maana ya iliyokatazwa, kwa madai kwamba imetengenezwa ikiwa na viambatanisho vya cocaine. Sababu kubwa iliyopelekea taasisi kubwa duniani za Kiislamu huko Mashariki ya Kati kuanza kuichunguza nembo ya Coca-Cola ni baada ya kusikia tetesi sehemu mbalimbali duniani zilizodai kwamba ukichukua kioo ukakiweka karibu na nembo ya Coca-Cola, basi nembo hiyo itasomeka La Muhammad La Maka. Kwa Kiarabu ina maana no Muhammad no Maka, kwamba hakuna Muhammad hakuna Maka. Hilo likaonekana na upingaji na kashfa dhidi ya Uislamu. Ina maana ukisoma nembo hiyo kinyume kutoka kushoto kwenda kulia, Utaona hilo neno no Muhammad, no Maka. Baadhi yao baada ya kuiangalia nembo hiyo waliona neno Muhammad na neno Maka, lakini hawakuona neno la, yani no, sababu herufi oka katika neno Coca linajenga neno Muhammad kwenye kioo na herufi ola katika neno kola inatoa neno moka. Ukiangalia herufi zote C katika kioo hazionyeshi maana yoyote. Katika kanuni hiyo iliyofukuliwa na Charles Salter ilikutwa na viambatanisho ambavyo vilitumika au vinatumika kutengenezea Coca-Cola. 1. Fluid extract of coca, citric acid, caffeine, sugar, water, lime juice, vanilla, caramel, alcohol, orange oil, lemon oil, nutmeg oil, coriander oil, neroli oil, cinnamon oil. Ikumbukwe kwamba hata kwa upande wa Pepsi ilishawahi kusemwa kwamba neno Pepsi ni kirefu cha neno Pay every penny to save Israel, lipa kila senti kuiokoa nchi ya Israel. Ingawa ilielezwa kwamba neno Pepsi lilitokana na neno pepsin na ndiyo linalounda mzizi wa neno Pepsi. Kulingana na wachambuzi wa mambo, inaelezwa kwamba kuna njama zilizojificha ambazo zinazusha au zilitengeneza mambo haya kwa nia ya kukashifu au kuanzisha fujo kwa dunia ya Kiislamu. Hili linafanyika ili dunia isitulie, iwe na misukosuko kila kukicha, na wapo wanaoamini kwamba kuna kila ujumbe wa siri kwa kila bidhaa zitokanazo na dini ya kipagani, na wapo wanaozani nembo ya Coca-Cola ni picha ya mtu ambaye anavuta unga wa cocaine. Kwanza kwa sababu kifupi cha Coca-Cola ni Coke au Coke. Na wamekwenda mbali zaidi kuamini kwamba wajenzi huru ndio waasisi au wabunifu wakubwa wa nembo nyingi duniani. Hata nembo zao nyingi zimekuwa zikihusisha maana ya ibada zao. Kwa mfano, mbunifu wa nembo ya Coca-Cola, kinywaji chenye kanuni zilizovumbuliwa na John Pemberton, aliitwa Frank Mason Robinson mwaka 1885. Robinson aliibuka na jina na kuchagua nembo hiyo kwa maandishi yaliyoandikwa kwa staili ya mwandiko wa haraka katika mifumo ya kiuandishi ya Kiarabu, Kilatini na Kisirilik. Herufi katika maneno hayo zimeunganishwa kufanya neno moja kuwa peke yake. Inaelezwa kwamba shetani mara nyingi kupitia mawakala wake amekuwa akitumia alama kinyume chake au kinywa chini, miguu juu. Hata wakati mwingine katika muziki tumepata kuona wimbo unaimbwa kwa lugha ya Kiingereza kwa maneno ya ufasaha, ila utakapocheza wimbo huo huku ukirudisha nyuma utashangaa kusikia lugha ngeni kabisa yenye kumtukuza Lucifer. Mwanamuziki Beyonce na Rihanna wote hao ni wataalamu wa kutoa nyimbo za aina hiyo, akiwemo mwanamuziki Madonna. Wakati mwingine mwanamuziki anaweza kuwa sio yeye aliyetengeneza nyimbo hiyo, bali ni mbinu na ujuzi uliotumiwa na wajenzi huru. Wao wanasema in the Illuminati world nothing happened by chance, yani katika ulimwengu wa Illuminati hakuna kinachotokea kwa bahati mbaya, ila kinatokea kwa sababu kilipangwa tangu zamani. Dini ya wajenzi huru inafanya kazi kwa siri sana. Hili tumekuwa tukilisema kila mara tunapopata nafasi. Kwa mfano, wengi tunapoiona herufi G tunadhani ina maana ya group au God, wakati mara nyingi humaanisha Gaot, yani Great Architect of the Universal. Ndiyo maana tunaona mikutano mikubwa ikitumia jina G20 au G7 au misalaba yenye herufi ya G au yenye misalaba iliyogeuzwa kichwa chini, miguu juu. Katika vitabu inaelezwa, ili kumfahamu vyema shetani inatupasa kuzijua fikra zake ili asije akapata kutushinda. Wakorinto wa pili 2:11. Hata kwenye Hosea 4:6 inasomeka, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wajenzi huru wanapotumia neno living God na kutaja neno live humaanisha kinyume cha neno hilo, yani evil, kwa maana ya uovu, na wanapotumia neno lived humaanisha kinyume chake, yani devil, kwa maana ya shetani. Kwa wachambuzi wa mambo, hata kwa upande wa neno Nokia, yani no kia, hakuna Mungu, Hivyo tunaweza kusikia neno live church wakimaanisha evil church na kuwachanganya waumini. Kuna kila dalili kwamba kuna kikundi cha watu kinacholeta mambo haya duniani ili kuleta machafuko na kuwagonganisha watu vichwa, huku akikashifu maandiko ya Mwenyezi Mungu na kumwona hayupo, na huku akimletea changamoto kila siku. Pichani chini ni baadhi ya nembo kama nilivyoeleza. Mwisho. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Asante.